Hivi tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada zinazosema ndoa zisizo na watoto
Ndoa zisizo na watoto. Mtaani kuna matatizo mengi yanatokea kwa sababu wakati mwingine watu wanaoa, wanaoana wakitegemea kwamba atapata watoto na watoto hawapatikani. Kwa hiyo tukataka kuangalia, je, ndoa inaweza kusurvive bila kuwa na mtoto? Kuna watu ambao wanaoana ambao wanasema kwamba wanataka kupata watoto kabisa, na je, wasipokuwa kiwa hivyo ndoa itasurvive? Na je, wanaoana labda wanataka mtoto na Mwenyezi Mungu asipobariki wakapata, je, ndoa za Kitanzania zinaweza kuishi bila mtoto au madhara ya kutokupata mtoto ni nini? Mtu anaachika, wanaenda nje. Tuongee na Watanzania.
kibinadamu, lakini kimwenyezi Mungu anasema ndoa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Lakini swala la mtoto ni swala la Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna mamlaka kupanga tupate mtoto, na ndio maana hatupangi tuwe na mtoto wa namna gani. Kwa hiyo mimi sioni kuna tatizo la kuwanyanyasa mtu kama au ndoa iwe msingi wake ni nini, ni mtoto au katika ndoa. Nadhani mjadala yetu tuliendesha mjadala siku moja kazini kwetu, tukasema je, we babu unapotaka kwenda nyumbani unasema naenda nimekumbuka mtoto au nimekumbuka mke wako. Lakini wengi tulisapoti kwamba unasema kwamba nimekumbuka, bora useme nimekumbuka nani? Mke wangu.
Hiyo mada mliifanya kazini mkiwa kundi mnajadili
Tulifanya kazini. Kwa hiyo tuliona kwamba msingi mkubwa ni ndoa.
Hamna, mmeungana ili mjaze familia, watoto angalau wawili watatu, pale ndo familia.
nini maana ya ndoa? Nini maana ya ndoa?
Ndoa ni pale watu kuungana, watu wawili, mume na mke.
Ushasema wawili, ushasema wawili.
Kwa wewe kwa mfano,
Lakini bila watoto, watu wengi huwezi kuwa na ndoa bila watoto.
Kuna tatizo mtu kama hana hajazaa mtoto akiolewa?
Hamna tatizo.
Hamna.
Eh.
tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa kuendelea na mada umefika. Watu wengine wameongezeka, wengine wameshuka, na mada hewani kama Domasha Runinga tunaangalia, je, ndoa inaweza kusurvive au inaweza kuendelea kama mbarikiwi kupata mtoto, kama mjapanga kuwa na mtoto, au labda Mwenyezi Mungu hajarehemu. Ndoa ni mtoto au inaweza kusurvive bila kubarikiwa na hawa viumbe wengine?
Swala la kupata watoto ni majaliwa, kwa sababu kupata watoto ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na kama hamjajaliwa watoto, haina maana ule mkataba utakuwa umevunjika. Kwa hiyo ninaona inawezekana.
Kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Maelewano ya wewe na huyu, kama mtakuwa mnaishi vizuri, kila mmoja na anamwamini Mungu, basi nafikiri ndoa yenu haitakuwa na kitu chochote kile, kwa sababu hawa watu kuwa labda mawifi, labda majirani, yani yale ni mambo tu ya kibinadamu.
Wanaingiliaga? Swali ni hawa mawifi.
Yanakuwaje? Majirani mawifi yanakuwaje? Wanaingilia kivipi na inakuwaje?
Wanaingilia kuwa labda huyu mwanamke hazai, labda anajaza tu choo, umeona hayo mambo yapo. Lakini sasa kama wewe na mumeo mtaishi tu vizuri kwa amani, kwa hiyo ndoa haitoteteleka kitu chochote.
Mfano mimi kama mimi nimewahi kuzaa na ikawa bahati mbaya, ndoa yangu ikawa imeendelea. Mawifi walikuwa wanasema hey, huyu mwanamke azai hivi na hivi. Mume wangu akasema sio azai, alizaa ila ikawa bahati mbaya. Sasa kwa nyinyi kama mnaongea hivyo, basi munitafutie mwanamke aniozaa.
Unawaambia mawifi zako sasa.
Mme wake anamwambia
Mume
Aha, mumewe.
mawifi, sikiliza story wewe.
munitafutie nyinyi mwanamke aniozaa, lakini mimi kama mimi huyu ndo nilompenda. Sio kusema hajazaa, amezaa, Mungu akamnyang'anya. Sasa sivozaa tena, basi haina sababu.
Kwa sasa
Labda tuulize alivyosema vile, labda huyo mwenzi wako ndugu akachukuliaje, jamii au ndugu akachukuliaje?
Wale ndugu wakawa wanaendelea kuongea,
kwanza kwa nini wandugu wanakuwa wanaingilia? Yaani nia ni nini? Ni kujenga, wanataka kupata wajukuu au ni maneno au ni
nia ya kubomoa sio kujenga, nia ni kubomoa. Sasa sisi kama sisi, kwa kuwa tumependana sisi wawili, sasa basi tunaendelea kukaa.
mpaka leo
Ndoa nyingi kweli zinakuwa zina mgogoro kama zina watoto, lakini mi nafikiri kwamba kigezo sio watoto, cha kuangalia kwamba nyinyi wawili mnapendana, kwa sababu mlivyokuwa mnafunga ndoa hamkuangalia mtu fulani, unaona eh? Kwa hiyo inatakiwa nyinyi muishi katika kudumu kwenu katika ndoa yenu, unaona. Na vile vile kwamba mimi na mfano mmoja na kakangu fulani yupo, aliwahi kaa na mke wake zaidi ya miaka 10 hawajapata mtoto, lakini ilifikia walikuja kupata mtoto.
sema upati, tuache kuchelewa, upati.
Kabla ya kufunga ndoa, kwanza una test zali.
Ha?
Una test zali, unaangalia kweli mbegu zipo. Ukiona angalau ni mjamzito, unafunga ndoa.
Sio kama zamani unafunga ndoa ukiwa unategemea kupata mtoto kwa baadaye. Sasa hivi tunapata mtoto kabla.
Sasa kwa mfano, umesha testi zali mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, hakuna kitu.
That's the new style, eh?
Huyo mwanamke unamweka katika njia gani?
Hajamuoa, kumbuka.
Ndio najua.
Naweza nikamweka pembeni nitafute mwingine.
Cha kufanya we kama mjampata mtoto, inabidi sasa nyinyi mpendane zaidi.
Hapo umesema kwa sababu hata daktari ameshathibitisha, umeshasema.
Inabidi sasa we upendo nyinyi uendelee na uzidi zaidi ya pale mlipokuwa.
Kwangu mimi binafsi, ndoa bila mtoto inawezekana kwa sababu mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mungu hajatujalia kupata watoto kwenye ndoa yetu, basi tutaishi kama tulivyoanza.
Let's be honest. Unajua hii dada, hii mada imeletwa na Tanzania, wameandika, wametuma email, tumefanyia research, tukakuja kukuta wengi ndoa zina matatizo.
Yeah.
Tunataka kuongelea hizo hitilafu.
Na hasa wakina mama wanapata shida sana, tabu sana, mawifi, mawakwe.
Hizo hitilafu vitu gani vinawagusa mwanawake kutokana na experience yako?
Imagine kwamba tatizo labda liko kwako wewe, wewe mwanaume ndio huwezi ukamtungisha mimba mwanamke, utafanyaje? Unaona? Kwa hiyo bado utaendelea kuishi bila kuwa na nini na mtoto. Sasa hali kadhalika kama imetokea kwa yule mwanamke, itabidi uchukulie kama ni wewe.
Lakini pia kuna watu ambao wao wanaona hapana, bila mtoto mimi haiwezekani. Na mara nyingi niseme yanachangiwa na kwa sehemu kubwa na watu wanaowazunguka. Kuna wazazi, mashangazi ndo hao ndo wenye balaa kabisa. Sasa hao ndo wanasababisha yote haya, inafika mtu anasema na haiwezekani bwana, mimi nitaishije hapa na nini, vitu kama hivi.
Kuna dada mmoja nishaachana naye mkoani karibu miaka 5 iliyopita.
Wewe huyo.
Ehe. Alikuwa na matatizo ya ndoa yake ambayo haina mtoto. Nijaribu kukaa nao na mume wake na nini, unakaa wanapatana, lakini kesho tena unakuta imerudia.
Subiri. Umesema ulishakuwa umeshaachana naye, ulikuwa nayo wewe au ulikuwa
Yaani yule nilikuwa kama mshauri wao.
Huyu ndio kwa mshauri wao.
Oh, sawa.
Hasa tukishauri leo, kesho nakuta tena imeshafanyaje? Imesharudia.
Na tatizo ni nini? Kwamba ukishashauri wakuwa wanasema tutajitahidi, moyo unauma, wakija wanakwambia nini kimewafanya rudi tena.
Wanalizika tu. Ni kwamba wao wanachotaka ni kasoro kwamba ni kwamba hawapati mtoto. Na hasa hili swala inakuwaga sana kwa mwanaume bila kujua mwanaume ana tatizo gani. Lakini baadaye mwanamke uzalendo kamshinda, ikabidi waachane, kaolewa kwingine kapata mtoto na kanipigia simu kwamba bwana, yale matatizo yalikuwa yananisumbua sasa hivi na mtoto na mume mwingine, bila kwenda hospitali.
Bila kwenda hospitali wala sehemu nyingine yote.
Nadhani tunaoleta matatizo sana ni sisi wanaume, lakini wanawake huwaga hawana nini, ni wavumilivu sana. Hata kama akiona tatizo lipo kwako anakuvumilia.
Wakati wa kucheka na kona ya Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Dala dala nana mokaise.
Chakula tayari?
Eh?
Chakula tayari?
Mume wangu, yaani ghafla tumekuja hata kupumzika hujapumzika unadai chakula.
Kwanza naomba nikukumbushe na kuandalia nauli, mwisho wa mwezi huu unaenda kwenu. Siwezi kukaa na mwanamke miaka 10 sina hata mtoto mmoja. Raha ya nyumba ni watoto. Kama huwezi kuzaa basi kwenu. Hiyo ndio ujumbe.
Mume wangu, yamekuwa hayo.
Ndio nakwambia, nakutafutia nauli mwisho wa mwezi huu kwenu.
Lakini ukumbuke, nasema lakini ukumbuke hata kanga huwa zinaandikwa.
Nataka kuoa mwanamke ambaye atakayenipa watoto. Sawa, nimekwambia mwisho wa mwezi huu kwenu.
Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Nimekwambia kwenu mwisho wa mwezi huu. Nakutafutia nauli.
Mume wangu,
Sitaki maswali wala majibu. Utayapata majibu mwisho wa mwezi.
hakuna kosa lolote nimekuwa nimelifanya ndugu yangu.
Andaa kufunga funga vitu vyako, sitaki kukuona hapa. Oh.
Mume wangu, naomba unisamehe kama kuna kosa.
Hebu niache. Samahani nini? Wewe miaka 10 sina hata mtoto, faida nini kwako?
Ni mambo ya Mungu ndugu yangu, baba watoto. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako.
Nikwambia niache. Niache.
Nakuomba kama kuna kosa. Mola, tazama ninavyohangaika hii yote kwa ajili ya kukosa kuzaa. Nanyanyasika mimi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Tumeona kona ya Bikiroboto, sasa mada inaendelea.
Kama Mungu amekuandikia kwamba utapata familia, utapata familia, lakini sio swala kulaumu upande mmoja. Unaona, usilaumu upande wa mwanamke, kwa sababu unaweza kusema kwamba mwanamke ana matatizo, kumbe mwanamume ana matatizo.
Tusikimbilie tu kwamba inafika mahali tuna matatizo ya kupata watoto tukakimbilia tu kupata majibu rahisi rahisi kwamba haiwezekani, wewe ndio una matatizo. No, nendeni taratibu hospitali na mnawezekana wote mkajikuta kwamba mko wazima.
Hospitali.
Unaweza kubeba mimba mwanamke na mwanaume unaweza ukatungisha mwanamke mimba. Lakini kuna masuala ya kibiolojia hapa, ninyi kati wawili hamwezi kupata watoto.
Yeah.
Mnapata watoto pengine wanakufa. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Kwa vitu kama hivyo, takiwa mfanye utafiti, mkachunguze afya zenu, muangalie.
Fanya research. Tumefika mwisho wa mada ya pili kwenye kipindi cha Daladala, mada ya kijamii sana inayogusa watu wengi mnaotazama sasa hivi. Inawezekana wewe na mke wako hamjabahatika mpaka sasa mnaangalia kipindi, Mwenyezi Mungu hajashusha baraka lake. Muwe na imani, muombe. Mimi naamini kwenye sala au kwenye maombi Mwenyezi Mungu anasikia. Hata kama mliambiwa na daktari vipi, anaweza kubadilisha. Kwa hiyo utie moyo, muendelee. Na pia vijana, hii style ya kusema kwamba tuna test kwanza
Ndio hivyo, kama mlivyosikia Watanzania wameongea kwa niaba ya Watanzania nyie mnayoangalia kwamba Mtanzania kama Mtanzania ukioa basi vumilianeni na mume wako, au ukiolewa vumilianeni, msichukulie ile haraka haraka eti na testi zali miaka miwili napiga chini.
au ukiolewa pia.
Ah, vibaya hiyo.
Tuandikie email, tuambie kitu gani muhimu kwako na kitu gani unataka tuchangie kwenye email address inayopita hapo chini. Na pia kama kwenye Facebook, YouTube na Twitter, tutafute Daladala Show, ingie kwenye ulimwengu wetu, tupe post zako, tufollow na tuweze kuelewana zaidi hata kwenye mtandao na njia zingine. Hii ni Daladala, safari ya Mbeya inazidi kuiva. Kaeni tayari wakazi wa Mbeya, Daladala inakuja. Hii ni Daladala.
Dala dala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza sa tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila.